Anaangalia, akinikaribia ana ukoma, akinikaribia ana magonjwa sugu, nina uwezo wa kumfungua. Unajikuta unafunguliwa hata bila maombi mengi.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu umemkaribia Bwana.
Amen.
Nasema kila aliyemkaribia Bwana hatakufa mapema katika jina la Yesu.
Amen.
Nishawahi kuwafundisha na siri ya kuishi miaka mingi. Biblia imesema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, kuongeza siku za kuishi.
Amen.
Ukitaka tu utamani kuishi miaka mingi, uwe kabibi, uwe kababu. Wangapi wanatamani kuja kuwa babu? Mikono juu kina baba. Amina. Tubibi tujao.
Bibi sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Tubibi tutarajiwa. Wewe unachotakiwa kukifanya, mche Bwana. Unanielewa? Mche Bwana kwa namna gani? Jiunganishe na huduma, mtumikie Bwana kwa nguvu zako zote, utakuwa kabibi. Alafu tubibi twingine sema ehe, alafu na babu twingine tunasemaga ee Mungu nichukue, nimechoka.
Eh.
Unanielewa?
Mm.
Hiyo ni level nzuri ya kuishi, sio level eti tunasema miaka 37 Bwana ametwaa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen. Uwe.
Mbavu Bwana ametwaa, shetani ametwaa.
Amen.
37, 40, 55, 56, 60, Bwana ametoa, Bwana ametwaa.
Bwana
Namsingizia Bwana, kumbe hapa ni adui hapa.
Amen.
Hapa ni shetani hapa, kuna mwanya ulipita hapa. Kuna mwanya uliachiwa, nakwambia ukiwa ndani ya Kristo hata kama pangekuwa na ugonjwa gani, baba mimi utaishi miaka mingi tu. Kumcha Bwana kwako cha uhai, chanzo cha maarifa, kuongeza siku za kuishi. Pokea miaka mingi kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Inatakiwa siku moja tunasalimiana. Na nitakuwa kababu kakubwa kakubwa hapo Kibondo.
Mm.
Amina. Nimeshika kafimbo na wewe umeshika kafimbo. Hebu shika kafimbo.
Hana. Hana kafiri.
Bwana Yesu asifiwe. Sogea tu, sogea tu. Sogea. Awala, nasema Kibona, nasema Kibona. Habari za nyumbani. Habari ya nyumbani. Amen. Amina. Ndipo tunataka tuende huko.
Amen. Kwa kidogo sasa.
Amina. Tubiri twingine mtu akutumishia mzigo.
Hapo wapi?
Mtarajiwa, mbibi kwa zamani. Amen. Amen. Sema napokea miaka mingi kwa jina la Yesu.